Manji ni alifanya mageuzi kwenye mpira wetu kwa maana ya kutengeneza vikosi, kutengeneza timu. Alitanua goli. Yaani alipofika yeye, nakumbuka Yusufu alivyoingia Yanga, cha kwanza alianza kuchukua wachezaji kwa pesa nyingi ambazo klabu haiwezi.
Yeah.
Mchezaji kama Donald Ngoma unajua alinunuliwa kwa shilingi milioni 100 ya wakati huo, ilikuwa ni hela nyingi, na yeye mwenyewe akapewa milioni 100. Kwa wakati huo. Sasa hivi inatajwa kama ni kitu kidogo, kwa wakati huo milioni 200 ilikuwa ni pesa nyingi sana, na mishahara ikaanza kuwa mikubwa kiasi kwamba ndio maana alipopata matatizo akaenda hadi jela.
Sana, yeah.
Yanga iliterereka vibaya sana sana, kwa sababu hakuwa na misingi tena ya kuwalipa hao wachezaji hizo pesa na kila kitu.
Yeah, yes, hey. Bakuli lilitembea.
Na kwa kiasi kikubwa alileta ushindani wa yeye na Azam kwa matumizi ya pesa. Ndio kipindi ambacho Simba ilikaa misimu kama 4 ikiwa haishiki hata nafasi ya pili.
Ah.
Kwa hiyo alileta hizo changes, lakini hazikuwa sustainable kwa maana ya kwamba unaiacha na timu vile vile na uwezo. Alivyoondoka ilikuwa aibu. Manji alivyoondoka Yanga ilikuwa aibu mpaka JSM alivyokuja.
Bakuli lilitembezwa.
Ilitembezwa na Ibrahim Ajibu anatoa namba 5578 changia Yanga.
Eh. Naikumbuka.
Na Mwinyi Zahera naye anakwambia anatoa hadi shilingi 20,000 20,000 posho kwa wachezaji. Ya, lakini kwa sababu yeye alishatanua lile goli kwamba Yanga walitegemea kila kitu kutoka kwake.
Yeah.
Of course ameacha alama katika Yanga kwa sababu vile vile alichukua nadhani mataji mara 4 hivi au mara 3 mfululizo.
Kubwa, kubwa, kubwa.
Ameacha alama. Yeah.
Yani Manji aliongeza thamani ya Young Africans na mpira wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu moja kati ya sifa za Yusuf Manji kwa watu ambao walipata pia nafasi ya kufanya naye kazi kwa ukaribu, Manji hakuwa bahili.
Yeah. Yeah, yeah. Kwenye hela.
Yani Manji linapokuja swala la Young Africans ni moja kati ya watu ambao mzigo ulikuwepo wa kutoa.
Au
Kitu ambacho kilimiss pengine ni kuwa na system ambayo viongozi wengine ambao wamemfuatia sasa, pamoja na kutoa pesa, kuna system ambayo inatengenezwa ambayo by then hizi attempt za kutaka kuifanya timu iwe independent hazikufanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini ni mtu ambaye anaonyesha alikuwa na mapenzi makubwa sana na Young Africans na add value. Unajua miaka ya hivi karibuni, kwa sababu Mohamed Dewji Mo amerejea tena Simba, akawa sehemu ya watu ambao walitengeneza Simba na kuanza kutengeneza ufalme kwenye mpira wetu. Simba baada ya kutoa ubingwa mara 4 mfululizo kwenda kwenye hizo quarter finals za Champions League pamoja na Confederation, ilionekana kama the return of Mohamed Dewji Mo kama imekuja kuboost mpira wetu juu, lakini kimsingi hapa nyuma Manji tayari alikuta ameseti standard pia ya kusogeza mpira wetu juu. Mohamed Dewji Mo alipoenda Simba aka add value na yeye kwenye klabu ya Simba, ambako naona sasa Engineer Hersi na Ghalib Said Mohamed nao pia wanazidi kwenda juu. Kwa hiyo mpira wetu utamkumbuka. Unajua akiwa yuko Yanga na akaongeza thamani Yanga, hainufaishi Yanga tu, inanufaisha mpira wetu kwa ujumla pamoja na national team, kwa sababu kupitia hawa wafadhili na wawekezaji ndio taratibu tunaanza kuona mwanga sasa wa dunia mpya inazidi kufunguka.
Yeah.
Na good thing ni kwamba ni furaha kuona mpira wetu unazidi kwenda juu. Unajua pamoja na kuwa Simba inasuasua, lakini Simba kwenye wage bill, ukienda kwenye budget zake haiendi chini. Labda inaweza ikawa haijaongezeka tu pakubwa, lakini sio kwamba inaenda chini. Kwa hiyo nadhani hivyo ndio vitu vikubwa vya kumkumbuka. Amewapa pia ubingwa nadhani mara 4 Young Africans, kwa sababu kwenye
Yeah.
Yeah, mara 4.
season 5 ambazo ameiongoza Yanga, Azam alikuwa bingwa mara moja katikati, mara 4 Young Africans walikuwa mabingwa.
Yeah. Yanga, Yanga.
Na waleta wachezaji bora.
Ni alama kubwa sana kabisa.
Waleta wachezaji bora, walimleta Kamusoko, Obrey Chirwa huyu akiwa katika ubora wake, waliendelea kuwatunza local players kama huyo Chuji alitoka kuongea hapo, Nadir Cannavaro na Haruna Niyonzima, Juma Abdu. Kwa hiyo alitengeneza timu nzuri, isipokuwa tunachojifunza kutoka kwa hawa matajiri ni kwamba wanapoondoka timu inaweza ikasustain kusimama vile vile.
Naweza kusimama.
Mara nyingi tunawashutumu kwamba hawa bwana wanatumia majina yao kufanya biashara zao nini.
Eh, ndio hiyo unatakiwa ujiandae nayo.
Sawa, wakiondoka wakakuachia wewe hiyo timu, utaweza hilo lango? Kwa sababu
Asa hilo kuna changamoto moja samani. Kuna changamoto moja tena umenikumbusha. Unaona saizi pale Young Africans leo ametambulishwa Chama. Ukitaka ugomvi na wananchi Waambie mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu umefikia wapi, ni lini unakamilika?
We.
Unanielewa? Saizi so umemtambulisha Chama.
Raha zote hizo.
Ukitaka upate shida na wananchi, waulize mchakato umefikia wapi, lini unakamilika.
Utapigwa mawe.
Hakuna mtu yoyote ataweza kukuelewa.
Anataka kusikia habari.
Lakini huu utamu huku kileleni waliko huku wananchi, Simba ameshawahi kufika kileleni, Yanga ameshafika kileleni.
Kileleni, raha iko kileleni.
Hiki sio kilele cha mara ya kwanza. Alishafika hapo na akashuka. Simba alishafika hapo na akashuka. Kileleni hakudumu kama hakuna misingi imara ya kufanya hivi vilabu vyetu viweze kujiendesha. Huu raha wanazozipata hizi Young Africans,
Sijisahau.
msijisahau.
Na hawajui hela ya chama imetoka wapi, hawataki kujua. Na ndio maana kitu cha msingi wanachofanya zaidi, achilia issue yao ya chama, ni ile kusisitiza wanachama kujisajili. Hata Simba wanatafuta mtu maalum sasa hivi kwenye nafasi wameitangaza. Ili jamani, hawa watu wakati mwingine hiyo pesa sio tu kushangilia, itoke kwenye akaunti ya klabu, transaction ionekane, na mshahara utoke kwenye akaunti ya klabu, transaction ziwe zinaonekana. Na ukipigiwa hesabu hivi ya kawaida kweli ya wanachama wanaweza wakamudu, na ukijumlisha mapato mengine ambayo klabu inapata kutoka kwenye wadhamini wa kifuani, ligi na kwinginepo, lakini wanachama wanashangilia tu kupatikana kwa Chama. Sasa hivi wameshangilia hapo kupatikana kwa Mutale, hawajui mtu tiketi haikuwa ya klabu kwenda kumfuata mchezaji Zambia, hiyo hawajui.
Kija kupigiwa mahesabu baadaye mnakataa.
Hotelini kama alienda ni Magori, hotelini amelipa kiasi gani kwa siku alizokaa, hiyo klabu imelipa. Nenda kaangalia transaction za Simba, hiyo pesa imetoka
Yaani kumuona Mutale safi, kuchangia timu kuwa mwanachama
safi.
Wanamwachia Mangungu.
kwa sababu watu wamekaa okay, aitoke pale Mangungu tukuweke wewe.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.